Tumekuwa tunaona mastaa wengi sana kwa upande wa watoto wa kike, inapokuja swala la kuvaa nguo ambazo zinakuwa zinawastiri inakuwa ni changamoto kidogo. Mavazi ambayo wanakuwa wanayavaa asilimia kubwa inakuwa ni mavazi ambayo yanaonyesha maungo yao kwa asilimia kubwa sana. Of course wasanii wengi sana ambao unawafahamu wewe utakuwa unaona tu kwenye mitandao yao tofauti tofauti zile picha, video ambazo wanakuwa wanaposti zinakuwa na wamevaa nguo ambazo kidogo zinakuwa zina utata. Lakini leo nakuletea listi ya mastaa ambao wakiwa wanavaa nguo ambazo zinawastiri basi wanakuwa wanapendeza sana, yani wanakuwa wanapendeza kinoma noma. Nafasi ya kwanza ni African Princess Nandy. Nandy bwana, huyo hapa mtu ambaye amekuwa akivaa nguo ambazo zinakuwa zinamuonyesha maungo yake asilimia kubwa sana, yale magauni mafupi, visketi na vitu kama hivyo. Lakini Nandy inapokuja swala la kuvaa nguo ambazo zinakuwa zimemstiri, kama hapa unavyomwangalia amevaa nguo ambazo zina uhathiria fulani hivi kama nguo za Nigeria hivi na vitu kama hivyo, kama unavyoona hivi vilemba na hayo magauni makubwa ni asili fulani hivi kama ya Kinigeria. So Nandy akivaga mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri mwili wake anakuwa anapendeza sana. Lakini pia Nandy akivaga mabaibui anakuwa anapendeza mno, yani kama unavyomuona hapa alivyopendeza, amekuwa kama mtoto fulani hivi wa Kiarabu, sio Kiarabu, yani anakuwa anapendeza kinoma noma. So unaweza ukamshauri Nandy kwamba haya mavazi ambayo anakuwa anavaa ya kuto kumstiri mwili wake basi anakuwa hayamtoi vile, lakini haya mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri basi yanakuwa yanamuonyesha yuko good kabisa, yani yuko very good big time kabisa. Sasa nafasi ya pili of course tunaenda kumwangalia Hamisa Mobetto. Tunajua kwamba Hamisa Mobetto pia naye amekuwa ni mtu ambaye anavaa mavazi ambayo kidogo yanakuwa yana utata utata, kumuonyesha maungo yake na vitu kama hivyo, vigauni vifupi. Lakini Hamisa linapokuja swala la kuvaa mavazi ambayo yanamstiri, kitu kama dera, mabaibui na vitu kama hivyo, waga anapendeza kinoma noma. Yani kama unavyomuona hapa amevalia ili dera la rangi fulani hivi kama ya blue bahari hivi, of course amevalia na kilemba kichwani. Unaona the way ambavyo amependeza, amekuwa ama mtoto fulani hivi wa Kiarabu, yani wa Uturuki, unaweza ukasema hivyo kutokana na mavazi ambayo ameyavaa na shape yake waga inaonekana sana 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 akivalia mavazi ya aina hii hapa. Kama hapa kavalia ili dela aina rangi ya kijani, of course maua yake ni ya kijani, lakini dera na kama rangi nyeusi hivi, of course humu ndani kapendeza kinoma noma, tofauti na mavazi yake ambayo anakuwa anayavaa ambayo yanakuwa yanamuonyesha viungo vyake kwa asilimia kubwa sana. So ni mtu ambaye anapendeza sana akivalia mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri mwili wake. Huyu ni Hamisa Mobetto ambaye anashikilia nafasi ya pili kwenye hii top 10 ya wasanii ambao wanavaa nguo ambazo zinakuwa zinawastiri na wanakuwa wanapendeza kinoma noma. Yani sasa nafasi ya tatu kamcheki haraka haraka hapa ni Irene Uwoya. Of course Irene Uwoya tunatambua kwamba ni mtu ambaye anavaga zile nguo ambazo zinakuwa kwa namna moja ama nyingine zina utata na vitu kama hivyo, lakini inapokuja swala la Irene Uwoya kuvaa mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri basi anakuwa anapendeza kinoma noma. Yani kama hapa ambavyo unamuona amevalia ili vazi fulani hivi kama lina maudhui ya Kiislamu na amevalia miwani nyeusi pamoja na kilemba cheupe juu na rangi yake vilimtoa kinoma noma, yani akiwa ameshikilia na fimbo mkononi. So unaona ni namna gani ili vazi ambalo limeweza kumtoa, ni kama kanzu fulani hivi unaweza ukaita hivyo, yani ni vazi ambalo limempendeza kinoma noma na urefu wake ambavyo upo na viatu ambavyo amevivaa, rangi yake, yani amekuwa fresh kabisa yani. So unaweza ukasema kwamba bora Irene Uwoya awe anavaa manguo kama ya hapa, yanakuwa yanampendeza kinoma noma yani. So ni Irene Uwoya ambaye amevalia vazi kama hilo hapo, mwamba ambaye ameweza kuwa kinoma noma mondani kutokana na vazi ambalo amelivaa la maudhui ya Kiislamu. Watu wengi sana waga wanapendezwa na mastaa kama hawa wanapokuwa wanavaa mavazi kama haya kwa sababu yanakuwa yanaonyesha wako vizuri sana na anakuwa ni mfano wa kuigwa kwa jamii ambayo inakuwa inawatazama. Sasa nafasi ya nne ni Jokate Mwegelo. Of course huyu ni alikuwaga Miss, sasa hivi ni mkuu wa mkoa, alikuwa sasa hivi ni waziri pia. Of course ni mtu ambaye amekuwa ni mpambanaji na vitu kama hivyo. Sasa tunapokuja swala la kuvaa nguo za kujistiri, Irene Uwoya anakuwa of course ni Jokate anakuwa anapendeza kinoma noma, yani mambo yamekuwa tofauti kidogo. Jokate anakuwa anapendeza kinoma noma anapokuwa anavalia mavazi ya aina hapa ya kujistiri. Kama unavyomuona hapa amevalia dela limemtoa kinoma noma, yani ni mtu ambaye akivaa mavazi yanakuwa yanampendeza sana. Kama hapa amevaa sketi, of course akavalia na blouse, unaona ambavyo vimemtoa na viatu vyake ambavyo amevaa. So ni mtu ambaye anakuwa anapendeza sana akivaa mavazi ambayo anakuwa amejistiri na vitu kama hivyo. So huyu alikuwa ni Messi, labda kwa ajili alikuwa hivyo ndio maana haya mavazi yanakuwa yanamtoa sana, lakini all in all Jokate anakuwa anapendeza sana akivalia mavazi ya aina hii hapa ambayo yanakuwa yanamstiri mwili wake. Kama na nafasi ya tano haraka haraka hapa ni Yammy. Yammy of course ni msanii wa Nandy na ambaye alimtambulisha hivi karibuni kwamba ni msanii wake na alitoa EP, magoma yake alifanya vizuri sana. Sasa linapokuja swala la kujistiri kwa bidada Yammy, Yammy tunatambua kwamba ni mtu ambaye ana maudhui fulani hivi ambayo ya kama ya Kiarabu Arabu hivi, ni kama mtu wa Zanzibar, Pemba Pemba na vitu kama hivyo. So swala la kujistiri kwake ni swala muhimu sana sana sana, ukiachana na usanii ambao anakuwa anafanya, basi unapokuja swala la kujistiri, Yammy anakuwa anajistiri sana. Yani nimeanza kufuatilia Yammy kitambo kidogo, kia bado hajasainiwa na lebo ya African Princess na vitu kama hivyo. Amekuwa ni mtu wa kujistiri sana. Kama unavyomuona hapa amevalia mavazi fulani hivi kama ya Kihindi, ni mavazi fulani hivi ambayo yanakuwa yana stara sana, yani mavazi ya kujiheshimu na vitu kama hivyo, kama unavyomuona hapa akiwa amevaa na mtandio na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye anakuwa anapendeza sana akivaa haya mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri. Of course sasa hivi anafanya vizuri pia na ngoma zake ambazo amezitoa hivi karibuni, yani ni mtu ambaye ameenda na vitu kama hivyo big time yani. So kuja swala la kujistiri, bidada anavaa vizuri vizuri sana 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 mavazi ya Kiislamu na vitu kama hivyo. Yammy waga anapendeza sana nayo mavazi ambayo anakuwa anayavaa. Zote katika nafasi ya sita, chap chap, Tabu Mtingita. Of course Tabu ni mtu wa mavazi hayo hapo, kuvaa mabaibui na vitu kama hivyo, kuvaa mavazi ambayo anakuwa yanamstiri, yani anakuwa na akivaa anakuwa anapendeza sana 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 sana, yani akivaa hayo mavazi. So huyu ni mtu ambaye na mwili wake pia akivaga madera yanakuwa yanamfit kinoma noma, yani kama unavyomuona hapo kavalia dera na vitu kama hivyo. Ni mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri sana akivaa mavazi kama hayo kutokana na mwili wake na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wamekuwa wakicomment akivaa mavazi kama hayo kwamba waga anapendeza sana bidada Tabu, lakini shape yake tu sometimes ndo waga inamwangusha na vitu kama hivyo, lakini ni mtu ambaye anapendeza big time, yani akivaa haya mavazi waga anapendaga sana kuvaa mabaibui, kuvaa majuba na vitu kama hivyo, waga anapendeza sana sana sana, yani huyu Tabu Mtingita. Katika nafasi ya saba chapchap hapa of course ni Lamata. Huyu ni CEO wa movie ya Jua Kali ambayo inafanya vizuri sana katika tamthilia ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, uweze cha kuitaja Jua Kali. Sasa huyu bwana, haya ni mavazi ambayo huaga yanampendeza sana, of course kutokana na umri wake labda ambavyo upo, ndo maana anapendaga sana kuvaa haya mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri, magauni marefu na vitu kama hivyo. Ukimwona amevaa dela linakuwa linampendeza sana sana sana, labda kutokana na mwili wake jinsi ulivyo na vitu kama hivyo. Lakini Lamata ni mtu ambaye huaga anapendeza sana akivalia haya mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri sana sana. Kama ukipita kwenye peji yake utakutana na akivaa gauni, basi gauni linakuwa refu, akivaa sketi, sketi inakuwa ndefu na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye huaga anapenda kujistiri sana, hapa namzungumzia Lamata. Sasa kwenye nafasi ya 8 of Course naenda kumcheki hapa chapchap ni Aunty Ezekiel, mtu ambaye anakuwa anapenda kujistiri na vitu kama hivyo, mtu ambaye anapendeza sana akivaa mavazi yake ambayo yanakuwa yanamuonyesha amejistiri na vitu kama hivyo. Kama unavyomuona hapa amevaa mavazi fulani hivi kama ya Kihindi na anaonekana amependeza kinoma noma, lakini hapa akiwa amevalia dela rangi ya kijani likiwa limemtoa, yani anaonekana mtu ambaye akivaa mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri basi anakuwa anapendeza sana, kama unavyomuona hapa alivyopendeza zaidi alivyokuwa amevalia ile dela na rangi yake imemtoa kinoma noma. Yani huyo ni Aunty Ezekiel ambaye waga anapendeza sana akivalia haya mavazi ambayo anakuwa anajistiri. Lakini kumekuwa kuna story ambazo zinaendelea hivi karibuni za chini chini kwamba Aunty Ezekiel na Kusah kama wapo sawa na vitu kama hivyo. Hizo ni story tu ambazo zinaendelea kuhusiana na Aunty Ezekiel. Sasa nafasi ya 9 katika masupastar na wasanii ambao wakivaa basi waga wanapendeza kinoma noma, yani of course wakivaa mavazi ambayo yanakuwa yanawastil ni Abigail Chams. Waga akivaa ya mavazi waga anapendeza sana, ni mavazi yanakuwa yanamtoa sana sana sana, yanakuwa yanamtoa kinoma noma, yani Abigail Chams. Nafasi ya mwisho, nafasi ya 10 anayetufungia hapa ni Kajala. Of course Kajala naye waga anapendeza sana akivaa mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri. Nataka nikuonyeshe tu hapa ni namna gani ambavyo anakuwa anapendeza akivaa ya mavazi ambayo yanakuwa yanamstiri, waga anapendeza sana. Kama unavyomuona hapa amevaa mavazi fulani hivi kama anaenda kanisani na vitu kama hivyo. Ile gauni limeweza kumtoa kinoma noma na kiatu chake ambacho amekivaa hii high heels na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye anapendeza sana akivalia haya mavazi ambayo yanakuwa yanamuonyesha amejistiri. Kama unavyoona hapa wasanii wengi walikuja na masupastar pia walikuja kucomment ni namna gani ambavyo amependeza. Kama unavyoona hapa Sarafina alicomment hapa, ameandika kwamba my finest sister, lakini pia Nifa ka comment na watu wengi sana. So hao ni masuperstar na wasanii ambao wanapendeza sana wakivaa hizi nguo ambazo zinakuwa zinawastiri. Nimekupa listi ya wasanii ambao wanavaa vizuri na wanakuwa wanajistiri wakivaa hayo mavazi na wanapendeza pia. Wewe unaweza ukaniambia ni msanii gani na mtu maarufu gani wa kike ambaye huwaga anapendeza sana akivaa haya mavazi ambayo yanakuwa yanamuonyesha amejistiri na vitu kama hivyo. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe. Chao.